Kama ulidhani ni binadamu peke yake ndio wanapenda kufanya mchezo mbaya, basi fikiria tena. Hata wanyama nao hawataki kupitwa na mchezo huo. Kuna wanyama hufanya mapenzi mpaka joto la mwili linapanda na kuunguza viungo vya ndani, huku wengine wakinyongana kama hawajaridhishana. Hakikisha umsubscribe ili usikose vimbwanga na mambo yote yanayostaajabisha kutoka kwa viumbe vilivyo duniani. Leo tunaangalia listi ya wanyama 10 ambao wanapenda kufanya mapenzi kuliko binadamu. Bonobos. Hawa ni wanyama katika order ya primates, familia ya Hominidae na kabila la Homini ambao hupatikana zaidi nchini Kongo. Bonobos ana ukaribu zaidi kinasaba na wanadamu, maana wanafanana kwa 98%. Ndio maana mambo yanayofanya hayana tofauti na binadamu. Wataalamu wa mambo wanakuambia nyani hawa katika kufanya mapenzi wana staili zote kama zile za binadamu. Hawa ndio wanyama ambao wamegundulika kutokuwa na stress za maisha, maana hufanya mapenzi kila mara kuondoa stress na upweke. Tofauti na binadamu, hawa hawana wivu wa ajabu ajabu. Anaweza kufanya mapenzi wakati wowote na yeyote ampendaye. Nadhani hii ndiyo ile 2% ambayo hutofautiana na binadamu. Brown Antechinus ni jamii ya panya katika familia ya Dasyuridae, anapatikana nchini Australia. Brown Antechinus akifika utu uzima, mbegu zake za kiume alizokuwa nazo ndiyo hizo hizo, hazitengenezwi zingine. Kibaya zaidi, panya huyu anaishi msimu mmoja tu wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo msimu ukifika, inabidi afanye mapenzi na majike wengi zaidi ili azitumie mbegu zake zote. Si unajua kuna wanyama ambao hawawezi kuwaza wala kufikiria kufanya mapenzi mpaka ufike msimu wa kufanya hivyo? Hawa ni miongoni mwao. Kadri anavyozidi kufanya mapenzi, joto lake la mwili linazidi kupanda na kuwa juu mpaka kufikia wakati joto la mwili ni kali mpaka manyoya yake huanza kunyanyuka. Kutokana na utamu wa kitendo hicho, panya huyu hajali kabisa kuhusiana na manyoya, huendelea na mchezo huku joto la mwili likizidi kuongezeka. Viungo vyake vya ndani kama maini, utumbo, moyo na vingine huanza kuyeyuka kutokana na joto hilo, na huo ndio unakuwa mwisho wa panya huyu. Madume wengi sana wa jamii hii ya panya hufa wakati wakifanya mapenzi. Ujanja wote wa sungura na umaarufu wake, kwa nini akose kwenye hii listi ya wanyama wanaopenda kufanya mapenzi kuliko binadamu? Wataalamu wanasema sungura dume katika uhai wake anafanya mapenzi na majike zaidi ya 1000. Sungura hufanya mapenzi kwa muda mfupi tu, yaani ndani ya sekunde 40 anakuwa amemaliza tayari. Hiyo humpa uwezo wa kufanya na majike wengi zaidi. Mnyama mwingine kwenye listi ya viumbe wanaopenda kufanya mapenzi zaidi ya binadamu ni dolphin. Na dolphin ni miongoni mwa wanyama wachache ambao wamebahatika kuwa kama binadamu, kwamba wao hawana msimu maalum wa kufanya mapenzi na hawafanyi kwa ajili ya kuzaliana peke yake, hata kutuliza hisia. Watafiti wanasema dolphin dume anaweza kupata hisia za kimapenzi hata akiwa na binadamu, na endapo akikosa jike, basi anaweza hata kutumia kitu chochote kilichopo karibu yake kujisugua ili mradi ajiridhishe. Hao ndio dolphin. Tukiachana na dolphin, tumwangalie nyani aina ya macacos wa kike anayepatikana nchini Japani. Nyani hawa endapo akipata mzuka, basi hapo mjini hapakaliki, maana atafanya mapenzi na kila mtu. Wakati unafanya utafiti, waligundua kuwa ndani ya wiki moja nyani huyu alifanya mapenzi zaidi ya mara 240. Mfalme wa msitu na yeye hakutaka kuachwa nyuma katika mambo mazuri. Simba ana uwezo wa kufanya mapenzi kwa siku 3 mfululizo na kurudia tendo zaidi ya mara 50 kwa siku. Bears au kwa Kiswahili dudu ndio wanyama walionekana kupenda oral sex zaidi ya wanyama wengine. Nchini Croatia, wachunguzi waliona bears wakifanya mapenzi mfululizo kwa siku 5 na hufanya oral sex kila baada ya masaa 4. Nyuki naye havumi, lakini yumo katika mambo haya. Malkia wa nyuki akifika umri kamili ambao ni siku 7, basi huenda sehemu ambao hukutana na madume ambao kazi yao ni kusubiri jike lolote ambaye yuko tayari kupandwa. Ndani ya mchana mmoja, malkia huyu hufanya mapenzi na zaidi ya madume 20, kitu ambacho kwa mwanadamu hakiwezekani. Cha kustaajabisha ni kwamba dume yoyote atakayefanya mapenzi na malkia huyu hufa, maana sehemu yake ya siri hulipuka wakati wa kufanya mapenzi. Hivi kama binadamu ndio tungekuwa kama nyuki, yaani ukifanya mapenzi unakufa, wangapi tungefanya? Hawa nyuki hawaonekani kujali swala hili. Wanyama wengine mionekano yao haijakaa kimapenzi, lakini ukisikia habari zao basi zitakushangaza. Nyoka anayoitwa red-sided garter, linapokuja suala la kufanya mapenzi basi wapo radhi kuacha kufanya chochote, Hata kuacha kula ambapo ana njaa lakini tendo lifanyike. Wa mwisho katika list ni vifaru, wanyama ambao wapo katika hatari ya kupotea. Hivyo unamkumbuka Faru John? Achana na Faru John, unamkumbuka mwanaye Faru Rajabu? Nadhani ulisikia habari zake. Vifaru hufanya mapenzi zaidi ya masaa 3 bila kuacha, na katika haya masaa 3 faru dume hupiga bao kila baada ya dakika moja mpaka anamaliza anakuwa amepiga mabao zaidi ya 200. Ufanyaji wao wa mapenzi na uzito wa miili yao hufanya faru jike kuchoka miguu, hivyo kumfanya ashindwe kufanya tena mapenzi mpaka baada ya miaka 3, miguu yake ikipata nguvu na uimara. Hao ndio wanyama 10 wanaopenda kufanya mapenzi zaidi hata ya binadamu. Ili kupata story zaidi kutoka Gamechanger TV, hakikisha umesubscribe ili usipitwe.